Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ameendelea kutupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie. Kwanza ninafurahi sana kwako wewe ambaye umefungua video hii na kuitazama wakati wowote, muda wowote au umefungua video hii, Mungu akubariki sana. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali nakuomba usubscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, ili kwamba utapoinua vipindi uwe mtu wa kwanza kuweza kuona kile ambacho tumekipandisha, ili kwamba uendelee kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Pia ukilike Mungu atakubariki zaidi, kwa sababu unapo like unasababisha hii video iwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia na ukalike, basi Mungu atakubariki sana. Leo kuna kitu ambacho nataka twende kuangalia kihusucho mpinga Kristo. Je, mpinga Kristo atafunuliwa lini? Mpinga Kristo atafunuliwa lini? Ama ataanza kazi yake lini? Ama ni kwa kipindi gani atafunuliwa? Mpinga Kristo atafunuliwa lini? Mwana wa Mungu, neno la Mungu lipo kwa ajili ya kutuongoza ili kwamba tuendelee kujifunza habari za Mungu, sababu kwa mifano ambayo Yesu alitoa na vitabu ambavyo manabii wameandika, ambao mitume pia wameandika, tunaweza tukatambua tukajua kwamba ni wakati gani ambapo mpinga Kristo atafunuliwa. Swala hili lilianza kwanza kwa Wathesalonike. Wathesalonike walikuwa wanaambiwa kwamba Yesu tayari ameshakuja, kanisa limeshanyakuliwa, kwamba wameachwa. Lakini Paulo anawaandikia waraka ambao pia una ujumbe kwa swali letu ambao tunajiuliza kwamba mpinga Kristo atafunuliwa lini? Paulo anaandikia waraka watu wa Thesalonike kwa kitabu cha Wathesalonike wa pili, mstari wake ni wa pili, mstari wa Wathesalonike wa pili sura ya pili, mstari wake ni wa 3 na wa 4. Neno la Mungu nasema hivi. Neno la Mungu nasema hivi, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3 na wa 4. Nitaruka, nitasoma pia na wa 6, mstari wa 6. Nasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza yule usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe akaketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwamba Paulo anawaambia watu wa Thesalonike kwamba ule mwisho hauji kwanza mpaka ainuke kwanza yule mwenye kuasi, yule mpingamizi ambaye ni mpinga Kristo, ambaye ni mpinga Kristo, lakini bado hajafunuliwa. Kwa sababu gani? Kwenye mstari huu wa sita, neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari huu wa 6, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Na sasa lizuialo mnalijua. Nini kinachozuia? Kanisa ndiyo ambayo inazuia mpinga Kristo kufunuliwa. Kwa hiyo kanisa ikishanyakuliwa, yule mpinga Kristo, mpingamizi, mwana wa uharibifu, ajiinue nafsi yake, kama nini? Kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Huyo atafunuliwa baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo kanisa ikinyakuliwa, yule mpinga Kristo ndipo atakapoanza kazi. Nadhani pia nimewaambia kwenye kitabu kile cha Ufunuo, tumeangalia kitabu cha Ufunuo, tuliangalia tukaona kwamba mpanda farasi ambaye amezungumziwa kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 2 kwamba Yohana akamwona farasi mweupe, aliyempanda pia amevaa mavazi meupe, anauta, alafu akavikwa taji ili kwamba Aende apate kushinda na zaidi na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaona kwamba yule ambaye Yohana amemuona kwa kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6, yule alikuwa ni mpinga Kristo, sababu atakuja kwa gia ya amani. Rangi nyeupe inawakilisha amani, nyeupe inawakilisha amani, na uta unawakilisha vita. Kwa hiyo mwana wa Mungu iko nini? Iko hivyo, na taji inawakilisha ushindi, taji inawakilisha ushindi. Kwa hiyo mpinga Kristo baada ya kanisa kunyakuliwa atafunuliwa sasa, na yupo mpinga Kristo yupo mpaka sasa yupo, lakini bado hajafunuliwa mpaka kanisa kwanza lichukuliwe, kinyakuliwa, ndipo atakapofunuliwa na aanze nini? Aanze kazi yake sasa. Atakuja kwa njia ya amani. Ndio maana nasema kinachoendelea Palestina na Israeli, atakayekuja kukituliza ni mpinga Kristo, ni mpinga Kristo ndiye atakayekuja kutuliza ile vita ya Palestina kwa njia ya amani. Ataingia mkataba wa amani na Israeli. Ule mkataba utadumu kwa muda wa miaka 3.5. Baada ya hapo huyu mpingamizi, mwana wa uharibifu mwenye kuasi, atajiinua sasa, aende hekaluni aabudiwe kama Mungu. Ndipo Israeli watakataa, wataingia vitani, wataingia vitani. Hapa sasa ndio itakuwa hatari. Zekaria kwenye Zekaria sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 10. Pale neno la Mungu nasema kwa haraka haraka, Zekaria sura ya 10, Zekaria sura ya 12, Zekaria sura ya 12, sura ya 12 mstari wake ni wa 10. Mstari wake ni wa 10, sura ya 12 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo tunaona hapa baada ya vita hiyo, wana wa Israeli wanatambua kwamba baada ya mpinga Kristo kuinuka na kwa kupigana nao, watapigana kwa muda wa miaka 3.5. Baada ya hapo ataisha silaha, ndipo hapa Mungu atawambia atawapa neema nyumba ya Daudi, neema ya kunini, ya kuomba. Wataomba, wataomboleza, watatambua kwamba yule waliomkataa, yaani Yesu waliomkataa kwamba huyu ndiyo ambaye leo kusaidia, na watamlilia Yesu, na Yesu atashuka kwenye Zakaria hii, Zakaria sura ya 14 mstari wa 4. Zakaria sura ya 14 mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema hivi kwa haraka haraka: na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini na nusu yake utaondoka kwenda upande wa kusini. Kwa hiyo Yesu atashuka, atakanyaga kwenye ule mlima wa Mizeituni, mlima utapasuka. Kwa hiyo baada ya kuomba wana wa Israeli kumwomba yule waliomkataa, atashuka na ukanyaga pale kwenye mlima wa Mizeituni. Hapo sasa ndipo ambapo ataanza vita na ile jeshi ambalo limeanza kupigana na taifa la Israeli, na yeye ataipiga kwa kinywa chake, kwa sababu neno la Mungu neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo kwa pumzi yake atawaangamiza, kwa neno tu atawaangamiza. Hapo ndipo ambapo shetani atakamatwa, kama tulivyoona pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kwamba Yohana alimuona malaika ana mnyororo, akamshika yule joka, akamfunga kwa miaka 1000 ili kwamba asiweze kudanganya mataifa. Kwa hiyo hapo shetani atakamatwa, atafungwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna utawala wa miaka 1000. Hilo ni somo lingine, wakati mwingine atakuja kuzungumzia somo hilo. Kwa leo nitaishia hapo. Nitamani ujue kwamba mpinga Kristo atafunuliwa lini, atafunuliwa lini? Atafunuliwa tu pale baada ya kanisa kunyakuliwa, ndipo na yeye atakapoanza kazi. Basi Mungu akubariki sana na nakutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.